Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kajala hapa na Kajala ameposti picha akiwa nchini Dubai na akaja akaandika kwamba it all works out, trust yourself.
Okay. Kwa asiamini, jiamini mwenyewe.
Jiamini mwenyewe.
Unasema usimwamini mtu.
Dada huyu asivyo na mabango kwamba trust yourself, kwamba jiamini mwenyewe, kwamba bwana, mimi naweza nikaenda Dubai kula bata na bila mtu yoyote.
Basi sasa hivi kwa hiyo inabidi bila mwanaume yeyote. Na bila HARMONIZE.
Mtu mmoja hapa akaja akanichekesha akasemaje, nasubiri comment ya Nchumali kama mwanzo alivyokuwaga ana comment.
Kila posti ya Kajala.
Hawezi kucomment.
Sasa jamani.
Asipotafuta comment ya Juma Lokole.
Juma Lokole ndo wasiwa wanataradadi. Sasa lakini hapa swali la kujiuliza yani hivi yani kweli kwa muda mfupi kweli ya matashiti yote matatu. Unajua haya mapenzi ya kibongo kumbe si hata ya kuamini kabisa yani. Kwa muda mfupi ambao HARMONIZE amekaa na Kajala, wakachora na tattoo, wakaenda mbuga za wanyama Arusha, wakafanya mara ikatokea ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya nani? Ya HARMONIZE mwenyewe. Ilikuwa ni HARMONIZE yeye.
HARMONIZE.
Akafanya bunge la mle mtoto kajiandaa nini vitu kama vile watu wanasifia, wakina Mwijaku wanasema da kweli nyinyi ndo mnapendana. Mwisho wa siku yani baada tu ya kumaliza 20 za maombolezo za mheshimiwa, penzi lile likaishia pale pale jamani.
Na penzi lao limeisha pale.
Kwa maana yake walienda mpaka Chato.
Siku ya msiba sio alikuwepo lakini.
Walienda Chato wote wakawa wamekaa wote kabisa, na walikuwa tena walikuwa wamekaa kwenye kiti ya misa, walikuwa wamekaa na afu kwa nyuma ilikuwepo HARMONIZE na Kajala. Wamesafiri kila sehemu wote. Inavyoonekana labda ugomvi ulianzia kule kule Chato. Kwanza sasa kila mtu kishafika Dar atachukua cha kwake mapema.
Sasa Njomba Nchumali asivya comment bwana.
Asili aje kabisa na hajulikani yuko wapi sasa hivi.
Mambo I love you forever hayapo tena.
Sasa hivi si ni nini ndio kila kitu kwangu. Sema mapenzi haya ya bongo HARMONIZE ni hatari sana.
Penzi ambalo mpaka Davido alilike.
Posti Davido ameposti zile picha akasema da wampendeza sana, kabidi I like ku appreciate na watu na timu HARMONIZE wakajikubali wakasema hadi Davido anafurahia penzi la HARMONIZE. Na unajua bana, mapenzi yanaweza kukuhamisha yakakutoa kwenye ramani. Mapenzi yanaweza kukutoa kwenye ramani au yakakutoa kwenye ramani.
Ndio.
Inategemeana. Kwa mfano sasa hivi labda HARMONIZE hakutegemea kama Kajala atafikia hatua ya kuachana naye.
Ndio.
Yaani kamshtukiza, kampiga chambavu. Kampiga chambavu Konde Boy asivyo yuko chali, unakuta hadi yuko obvious.
Yuko obvious.
Hadi muziki unajikuta unashindwa kufanya kazi kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo mapenzi ya bana ni issue ya kuchukulia ni serious kabisa.
Kweli?
Inabidi uwe makini kwanza. Kwa mfano kama msanii mkubwa kama HARMONIZE, inabidi unaangalia mara mbili mbili kwamba hapa nikijichanganya ni huyu mwanamke ninavyompenda afa kaniacha, naweza nikaja mambo yakayumba kwangu baadaye. Kwa hiyo inabidi niwe makini ninapopata mwanamke, basi huyu mwanamke awe sahihi kwangu na kila kitu kiwe fresh. Kwa hiyo HARMONIZE sisi sio kashangaa HARMONIZE akaishia tu muziki zile ambao amezitoa hivi karibuni afu akatulia kabisa na akazima yani. Sasa mimi sina hata hamu ya kuimba kabisa. Kajala kanivuruga. Niko obvious. Kwa hiyo bana mambo ya mahusiano yana changamoto zake.
Huyu hapa anasema kwamba manake huyu hizi ni comment ambazo watu wameweza kudondosha baada ya huyu kusema kwamba jamani, mimi nasubiri comment ya Nchumali kama mwanzo alivyokuwa na comment. Huyu hapa akasema kwamba akizoom shingo bado, kwamba ukizoom shingo bado ana tattoo ya H. Kwa sababu kwamba kipi kigeni kaka? Kwa sababu kwamba kwani ndo umeona mara ya kwanza mapenzi kuisha, kwamba kwani ndo umeona kwa mara ya kwanza mapenzi kuisha ama? Kwa sababu kwamba kwani Mondi hakuachana na Zari au Tanasha au Jokate, mbona wote aliachana nao? Huyu hapa mwingine anasema kwamba alisema akiachana na Kajala atajinyonga. Mkumbusheni jamani, tusimwache. Alisema kipi?
Zile kama kitu nakumbuka kitu kama kile bana. Na mimi na Kajala na si hata jinyonga si afanyeje.
Akiachana na
Alafu unajua zile akasema MC wangu atakuwa ni yule MC Grab si
MC nani anaitwa Garabi.
Garabi kwamba ndo atakuwa MC wake. Nimeshakuchagua utakuwa MC wa harusi yangu. Sina naye tena atakuwa msimamizi, si atakuwa ni nani? Kwa hiyo ameshaanza mambo mengi maandalizi, alafu mwisho wa siku ndo wamepiga na chini. Jamani, maisha ya star.
Unaweza kukuta hata alimpeleka kwa Mbeya, nali wapi Iringa. Na wapi?
Kimya kule Mtwara.
Mtwara.
Kimya kimya. Wenda kuja naye ataongea na nilimkuta na nini? Wakina Wolper ni kuchekelea tu kwa mbali, anasema niliwaambia huyo kijana hawezi.
Kijana anakurupukia mastaa.
Mambo mengi sana. Kwa hiyo watu angebaki na sala wake mzungu, japokuwa alikuwa anatembea hata miezi 8, anarudi anakaa wiki siku mbili, anarudi tena fresh. Ila ni mke wako. Anakupa kipunga nini, maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini sasa hivi kama kweli ndo wameachana, da Pole sana.
Sasa kwamba Diamond yeye alisema Zari ndio roho yake na ndio mwanamke bora kwake. Je, kamuoa? Mbona yuko na kiwi wake? Kia kwamba mbona Zari yupo na kiwibae wake? Maneno ya mapenzi tu kwamba ni maneno ya mapenzi tu, hawezi kujinyonga mtu, kwani Kajala alikuwa bado bikra. Mwingine akaja akasema kwamba hivi Dubai ndo kuzuri tu jamani, msaada please, kwa wasanii wa Bongo walishajua Dubai tu au huko wanaongea Kiswahili. So huyu hapa amekuja na kuuliza kwamba wasanii wa Bongo mbona wanapajua Dubai tu au huko wanaongea Kiswahili alafu ndo mahali pazuri tu. Huyu hapa akaja akasema kwamba huko wanaongea Kiswahili aisee, kwingine mpaka wawe na mkalimani. Kwa sasa kwamba aje Katari, tuwaongea Kiarabu, Kiswahili waongea, kwamba Kiswahili waongea na watu wako nyumbani, hata English huku ni broken wengi. Hawakijui kabisa, maanake hata English hawajui.
Na yeye yuko Katari.
Yuko Katari, Kiswahili wanaongea kabisa, wanaongea Kiarabu.
Lakini Kiswahili anaongea fresh.
Kiswahili wanaongea na watu wako, utaongea na watu wako nyumbani.
Okay.
Sasa kwamba sehemu pekee hahitaji vibali vingi kusafiri. Okay, kwamba ni sehemu pekee ambazo haina masharti mengi.
Haina masharti yani. Okay.
Kwa sasa kwamba huko ndio kuna masponsa wazungu hawatakagi ujinga. Kwa sasa kwamba kabisa kwamba inafikika kirahisi ukiwa na pesa. Dubai ndio sehemu ambayo inafikika kirahisi ukiwa Sasa kwamba hawana sehemu na hawana uwezo na sehemu zingine ni gharama.
na pesa zako.
Naona Dubai ndo pata sote.
Pa wote wote. Lakini pia nasikiaga kwamba ni mji fulani wa starehe, yani ni mji mmoja mzuri sana. Kwa hiyo sio kwamba tu ni panafikia kiurahisi, lakini pia kuna sifa, ni mji ambao una majengo mazuri, una nini, ni pazuri kiukweli.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa kudangia Dubai ni kuzuri. Lot of men than women. Kwa hiyo kule ukienda beautiful women unakuwa kama hot cake, na kuna matajiri sana huko. Kwamba Dubai kuna wanaume wengi Kwa mwanamke mzuri.
kuliko wanawake. Kwa kudangia Umetoboa.
Kwa sasa kwamba Dubai ni nchi ambayo ipo na vivutio vingi na ipo huru na ni rahisi kufika, na sio wasanii wa Bongo tu wanaendaga huko kustarehe. Ukifuatilia posti za Cristiano Ronaldo kabla ya corona, yeye huwa alikuwa anapenda kusherehekea Krismasi na mwaka mpya Dubai. Yaani ni nchi ambayo haina masharti magumu. Ukiwa na pesa yako tu ya kutosha una enjoy vizuri tu dia.
Okay. Unakula burudani.
Burudani bwana.
Sawa sawa.
Sasa kwamba anayerekodi ni nani jamani? Au Njomba Nchumali? So yeah.
Sio Njomba Nchumali.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Mwamba mwingine.